Ndugu watazamaji, hii ni ndege ya Air Tanzania na mimi ninaitwa Josephat Kagiro ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano cha Air Tanzania. Na hapa tuna abiria na hii ndege inaondoka leo kwenda Delhi, India, ambako tunapeleka, tunabeba na kusafirisha abiria kwa sasa ambao walikuwa wameshindwa kupata usafiri wa kutoka hapa kwenda kwao India. Na sisi Air Tanzania ni kampuni ambayo tuna uwezo sasa hivi wa kuweza kusafirisha na tuna ndege kubwa kama hizi. Na leo ndege inaondoka hapa kwenda India, ina abiria 239 ambao wanasafiri tunawapeleka India, na wengine wakifika pale watakwenda kwenye maeneo mengine kule India na nchi nyingine. Na hizi safari ni safari ambazo tulizisitisha kutokana na hili janga la Corona ambalo lilikuwa limetokea. Lakini wamekwepa abiria ambao wameshindwa kupata usafiri kipindi hicho na sasa wakawa wanapenda kwenda kule. Kwa hiyo Air Tanzania, kwa sababu tuna usafiri na ndege kubwa na tumeweza pia kuwasafirisha abiria tunawapeleka mpaka kule. Safari za kawaida hazijaanza bado kwa sababu nakumbuka kwamba mataifa mengi yamefunga anga zao na bado zile ruhusa za kwenda kwenye zile anga ni safari zile tu ambazo zinawasaidia wale wananchi wa nchi hizo kupeleka kule, ama safari za mizigo. Na sisi Air Tanzania kwa sababu ndege zetu ni salama na tunazingatia usalama wote kulingana na mambo yote ambayo yameelekezwa na Wizara ya Afya kwamba tufuate mambo ya usalama na wa kiafya, lakini usalama pia wa vifaa. Na ndio maana ndege zetu sasa hivi zinaaminika. Tunaaminika na mataifa mengi kwamba tunaweza kusafirisha abiria wao au tunaweza kusafirisha mizigo kwenda huko. Na safari zile rasmi za kawaida zitakapokuja kuanza, tutautaarifu umma kwamba ni lini tunaanza. Tangu tumefunga zile safari za kawaida, safari hizi ambazo ni za tunaziita evacuation, yani ni kupeleka abiria ambao wameshindwa kupata usafiri wa kawaida. Hii ni safari ya pili kwa kupeleka raia wa India kwenda India. Lakini pia hii itakuwa, kumbuka tunavyokwenda hivi, tutarudi tena na Watanzania. Watanzania ambao walishindwa kupata usafiri wa kuja huku. Kwa kurudisha Watanzania itakuwa ni safari ya tatu. Na hii ndio maana serikali iliamua kufufua kampuni ya ndege Tanzania ili iweze kutoa huduma kwa Watanzania. Fikiria kama tusingekuwa na ndege kama hizi. Fikiria kama serikali na rais wetu wasingeamua kwamba watuletee ndege hizi na wafufue kampuni. Abiria hao mnaowaona, raia hao wa India mnaowaona, ingekuwa ni shida sana kurudi. Pia na Watanzania ambao wako kule ingekuwa ni shida sana kurudi, kwa sababu si rahisi sana kampuni ya nchi nyingine ikupe msaada kama huu. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali kwa wazo hili la kufufua kampuni ya ndege Tanzania ambayo inaweza kutoa huduma kwa raia. Na hii ndiyo maana ya kuwa na kampuni yenye nguvu na imara ya nchi, kwa sababu hii kampuni kwenye majanga ndipo inapofanya kazi na kwenye hali ya kawaida ndipo inapofanya kazi. Na kwa sababu kampuni hii imeimarika sasa hivi, na ndio maana tunaweza kutoa huduma kama hizi. Fikiria tusingekuwa na ndege kubwa kama hizi, ingekuwa ni shida sana kwa abiria hawa na raia hawa wa India kuweza kufanya nini? Kwenda kwao. Na ndio maana mahusiano mazuri tulionayo ya Tanzania na nchi nyingine. Tuna mahusiano mazuri ya Tanzania na nchi ya India, na ndio maana tunaweza kufanya safari kama hizi za kuwasaidia raia wa India waweze kwenda kwao na Watanzania tuweze kuwatoa kule kuja hapa. Na si safari hii tu, kuna safari nyingine ambazo tunafanya za kwenda mataifa ya jirani, kuchukua abiria toka sehemu nyingine kuwapeleka mataifa hayo ambayo yametuzunguka. Kwa hiyo sio safari tu hii tunafanya hizo safari na tunafanya kwa ufanisi kabisa. Na pia mizigo, tunafanya safari za mizigo kwenda Komoro, kwenda na nchi nyingine za Afrika ili kwa ajili ya kutoa hizo huduma.
Captain Lila Bori pamoja nami niko na msaidizi wa rubani Dennis. Tuko na wenzetu marubani wengine wawili, tuko na mkurugenzi wa uendeshaji Captain Said, wao ndio watarudi, na msaidizi wa rubani Rene. Tunategemea safari hii ya leo kuwa ya masaa wastani masaa 6.5, na tunategemea hali ya hewa nzuri. Na hii ni flight ya tatu ya humanitarian flight, kwa maana kwamba ni iko nje ya zile flight za kawaida kutokana na hili tatizo la huo ugonjwa. Tunashukuru kwa serikali sana kwa kufanya kwa kuandaa safari hizi, kwani kuna abiria wengi ambao wanahitaji huduma hii katika kipindi hiki ambacho ndege safari zilikuwa zimesimama. Hali ni kama safari zingine zozote ambazo tumeshawahi kwenda, kwa sababu maandalizi ya safari huwa yanafanyika hapa hapa ardhini. Kwa hiyo Tukishirikiana na maofisa wenzetu wengine ofisini pale operations, madispatcher, huwa tunaandaa flight pamoja, na hata kama hatujawahi kwenda kule tunakuwa tumeshapata information zote za huko tunakoenda, hata kama tulikuwa hatujawahi kwenda.